Swahili present perfect and present perfect continuous tense. Hello everyone, welcome back to this channel. Today we are going to have Swahili grammar lesson where we will be looking at two very similar and sometimes confusing tenses for learners. These tenses are the Swahili present perfect tense and the Swahili present perfect continuous tense. You are all welcome. The Swahili present perfect tense, which is as saying have done or has done in English, is formed by using the tense marker me, which is usually inserted between the subject prefix and the verb stem. The present perfect continuous tense is used to describe an activity that has started in the past and is still going on. The present perfect continuous tense is a compound tense built with the verb kuwa, meaning to be, with the subject prefix and the tense marker me, followed by a verb with the tense na or ki. And we'll see examples for this. When we talk about Swahili present perfect tense, as we've said before, it is like saying have done or has done. And here are examples of such sentences. Number one, nimezungumza na mjomba wangu leo, meaning I have spoken to my uncle. Nimezungumza, so we are seeing the marker me. Nimezungumza means I have spoken. Mjomba in Swahili means uncle in English. Umesoma gazeti leo asubuhi. Umesoma gazeti leo asubuhi means you have read a newspaper this morning. You have read a newspaper this morning. Tumepiga pasi nguo zenu zote. Tumepiga pasi nguo zenu zote means we have ironed all your clothes. Tumepiga, we have ironed. And we are seeing also the marker me in the verb tumepiga. Wamefika sasa hivi means they have just arrived. Tumenunua nyumba mpya leo. We have bought a new house today. So from these verbs wamefika and tumenunua, we are seeing the marker me in each of the verb. Nimepoteza funguo zangu. Nimepoteza funguo zangu means I have lost my keys. Umekula chakula cha jioni sasa hivi. Umekula chakula cha jioni sasa hivi can be translated as you have just had dinner or you have eaten dinner just now. We are still on the Swahili present perfect tense, and another example for a sentence that we are seeing here is tumeanza kazi mpya, meaning we have started a new job. Kazi is job, mpya is new. Tumeanza means we have started. Wamekwenda mjini. They have gone to town. Wamekwenda, they have gone mjini, to town. Nimepanda mlima Kilimanjaro mwaka huu, meaning I have climbed Mount Kilimanjaro this year. Mwaka huu is this year. Nimepanda, I have climbed. Hadi sasa Ali ameuza magunia 5 ya mahindi. Hadi sasa Ali ameuza magunia 5 ya mahindi. Ali is a name. So hadi sasa Ali ameuza magunia 5 ya mahindi means so far Ali has sold 5 sacks of maize. Hadi sasa, so far, Ali ameuza, Ali has sold magunia 5, 5 sacks ya mahindi of maize. Nimetembea umbali mrefu sana leo. Nimetembea umbali mrefu sana leo means I have walked a very long distance today. Nimetembea, I have walked umbali mrefu sana, very long distance, leo is today. Nimecheka sana. I have laughed a lot. Wamepumzika baada ya kazi nzito. Or you can say wamepumzika baada ya kazi ngumu. They have rested after a tough job. Amebeba mtoto kwa muda mrefu. She has carried a baby for a long time. Amebeba, she has carried mtoto, a baby, kwa muda mrefu, for a long time. Now the Swahili present perfect continuous tense. The Swahili present perfect continuous tense is built with the verb kuwa or to be, meaning to be, and the tense marker me, and a verb with a tense na or ki. And here we have some examples. Number 1, nimekuwa nikijifunza Kifaransa kwa miaka 7. Nimekuwa nikijifunza Kifaransa kwa miaka 7 means I have been learning French for 7 years. Nimekuwa nikijifunza, I have been learning Kifaransa, French, kwa miaka 7, for 7 years. Mmekuwa mkifika hapa kila mwezi. You have been coming here every month. Umekuwa ukiendesha baiskeli kwa muda gani? For how long have you been cycling? Mvua imekuwa ikinyesha kwa saa 24 sasa. It has been raining for 24 hours now. Mwalimu amekuwa akiumwa tangu jana jioni. The teacher has been sick since yesterday evening. Wamekuwa wakikutafuta tangu wiki iliyopita. Or you can say wamekuwa wakikutafuta tangu juma lililopita. So here you can use wiki iliyopita or juma lililopita, meaning they have been looking for you since last week. Tumekuwa tukicheza mpira na sasa tumechoka. Means we have been playing football and now we are tired. Tumekuwa tukicheza, we have been playing mpira, football, na sasa tumechoka, and now we are tired. Tumechoka in Swahili means tired in English. Another example of the Swahili perfect continuous tense. Amekuwa akiangalia sinema kwa saa 3. He has been watching the movie for 3 hours. Cinema is the movie. Kaka yangu amekuwa anaumwa kwa mwezi mzima. You have seen in the previous examples we have been using the verb with ki instead of na. Kaka yangu amekuwa anaumwa, but you can also say kaka yangu amekuwa akiumwa kwa mwezi mzima. My brother has been sick for the whole month. Mwezi mzima is whole month. Amekuwa akiishi Zimbabwe kwa miaka 5 sasa.
She has been living in Zimbabwe for 5 years now. 5 years, miaka 5 sasa is now. Umekuwa ukisoma kitabu cha Kiswahili kwa wiki 2. You have been reading a Swahili book for 2 weeks. Or you can say umekuwa ukisoma kitabu cha Kiswahili kwa majuma mawili. Majuma mawili and wiki 2 are all the same, which means 2 weeks. Amekuwa anatafuta funguo zake tangu asubuhi. And here we are also seeing the use of the infix na. Amekuwa anatafuta funguo zake tangu asubuhi. Or you can also say amekuwa akitafuta funguo zake tangu asubuhi. They all mean he has been looking for his keys since morning. Wamekuwa wakiandika barua kwa siku nzima. They have been writing a letter for the whole day. Wamekuwa, they have been, wakiandika barua, writing a letter, kwa siku nzima, for the whole day. Tumekuwa tukifanya kazi hapa kwa miaka mingi. We have been working here for many years. Wamekuwa wakifundisha Kiingereza kwa muda mrefu. They have been teaching English for a long time. Now we have an exercise for today. Write your own two sentences, one for each tense, and share on the comment section below. Your first sentence should be on present perfect tense and the second one on present perfect continuous tense. I hope to see you in the next Swahili session. Thank you and goodbye.